Mashabiki wa klabu ya Arsenal siku ya jana wamekuwa na furaha tele, na hiyo ni mara baada ya timu yao kuwa imepata ushindi wa bao 3-2 tena dhidi ya klabu ya Manchester United. Walikuwa ni Manchester United ambao walianza kuingia kambani mara baada ya bao la kwake Marcus Rashford katika dakika 17 ya mchezo, lakini pia Arsenal nao wakijibu mapigo katika dakika 24, bao ambalo limefungwa na Nketiah. Baada ya hapo sasa Arsenal wakaongeza bao jingine la pili dakika 53 likifungwa na Saka Bukayo huyo, kabla ya Manchester United wao kusawazisha bao hilo katika dakika ya 59 kupitia mguu wa kwake Lisandro Martinez. Hata hivyo, Nketiah kutoka katika klabu ya Arsenal akawa amepeleka msiba kwa klabu ya Manchester United dakika za mwisho kabisa huko akipachika bao la pili kwa upande wake, lakini ilikuwa ni la tatu kwa klabu ya Arsenal. Sasa mara baada ya mchezo huo, sasa kocha Mikel Arteta yeye amezungumza na amesema kwamba ameshangazwa sana na amevutiwa na kile ambacho wachezaji wake wamekifanya. Akizungumza na BBC katika idhaa ya Kiingereza, anasema kwamba tumekuwa tukiwahimiza kucheza soka kwa kujiamini, lakini pia kuwa na nguvu, na ukishafanya hivyo basi mambo mazuri hutokea. Ukiwa na nguvu, nidhamu, lakini pia unajiamini, na tena dhidi ya timu kubwa, huwa inaleta matokeo chanya. Naamini kuwa Arsenal ijayo itakuwa ni Arsenal nzuri zaidi, amesema Arteta. Kwa sasa ni ngumu kwa sababu ligi ni ngumu na tunazidiana pointi chache sana. Kuna kushinda, kushindwa, sare, na lazima tutambue hilo. Ikiwa tutaweza kutumia nguvu na ari katika timu yetu, na imani matokeo yatakuwa bora zaidi, amesema Mikel Arteta. Na tena alikuwa na furaha tele siku ya jana, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya yeye mwenyewe mara kadhaa kuonekana katika baadhi ya video ambazo zimekuwa zikivuja akiwagombeza wachezaji wake pale ambapo anapokuwa ametoa matokeo ambayo yeye hakuyatarajia. Ikumbukwe kabla mechi hiyo, Manchester City ambao wanawafukuzia Arsenal kwa karibu kabisa, wao walikuwa wamekwisha kushinda mchezo wao dhidi ya klabu ya Wolves, huku Erling Haaland akifanikiwa kupachika mabao matatu akitoka na hat-trick. Sasa hicho pia kilikuwa kinatengeneza pressure kwa klabu ya Arsenal kwamba vipi bwana, kama watapigwa ama kudraw, basi Manchester City angeendelea kuwasogelea zaidi. Vipi kwa upande wako wewe, ulikuwa timu gani siku ya jana? Hebu tupe comment yako hapo chini.